Hivi ndivyo ilivyokuwa mchana wa Februari 27 mwaka 2025.
Mwenye alienda kupieka mawatu, rudisha bibi ya batu.
Waasi wa AFC M23 waliitisha mkutano mkubwa wa wakazi wa Bukavu, mji wa pili kwa ukubwa mashariki mwa Kongo. Hata hivyo, hali ilibadilika ghafla punde tu baada ya mkutano huo kumalizika.
Banapiga bombe, ona isi watu wanakimbia. Yesu Mungu wewe nikisinaangusha watu chini, mame naua watu, ndio naua watu walikuwa sur place. Yesu eshano iko wapi? Mungu wa mbinguni.
Ilisikika milio ya risasi pamoja na milipuko ya mabomu muda mchache baada ya viongozi wa M23 kuhutubia halaiki ya watu. Taharuki kubwa ilitanda miongoni mwa maelfu ya waliokuwa katika viwanja hivyo, ambapo vifo na majeruhi wameripotiwa. Haijulikani mpaka sasa watekelezaji wa shambulio hilo ni nani, kwani kila upande unatupa lawama kwa mwenzie. Kwa upande wa M23, kiongozi wake wa kisiasa Corneille Nangaa akizungumza na waandishi wa habari baada ya tukio hilo alisema kuwa limetekelezwa na serikali ya Kinshasa na kusema kuwa shambulio hilo limepelekea vifo vya watu 11 ikiwemo na mtekelezaji wa shambulio, huku watu wengine zaidi ya 60 ni majeruhi, ambapo kati yao 11 wako mahututi.
Vijana mkuje, wa vijana mkuje, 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 mkuje kwa wingi, mkuje
Lakini kwa upande wa serikali ya DRC, kupitia ukurasa rasmi wa mtandao wa X, zamani Twitter, wa rais wa nchi hiyo Felix Tshisekedi umelaani shambulio hilo kwa kuliita ni la kigaidi ambalo limetekelezwa na majeshi ya nchi jirani. Ukurasa huo umeandika na nukuu, Rais Felix Tshisekedi amepokea kwa huzuni taarifa ya vifo vya wananchi kadhaa kufuatia mlipuko uliotokea wakati wa mkutano waliolazimishwa kuhudhuria siku ya Alhamis katika viwanja vya Uhuru huko Bukavu katika jimbo la Kivu Kusini. Kiongozi wa taifa anaonyesha mshikamano wake na waathiriwa, anatuma rambirambi zake za dhati kwa familia zilizoondokewa na wapendwa wao na anawapa pole kwa msiba huu. Rais Tshisekedi analaani vikali kitendo hiki cha kigaidi kilichotekelezwa na jeshi la kigeni lililoko kinyume cha sheria katika ardhi ya Kongo, umeeleza ukurasa huo wa rais wa DRC. Naye waziri wa habari wa Kongo na msemaji wa serikali Patrick Muyaya amewashutumu M23 kwa ndio watekelezaji wa shambulio hilo, huku wakijidai kuwa wao ndio waathirika. Muyaya ameenda mbali zaidi na kutaja vikosi vya Rwanda vimekuwa vikiwashinikiza wananchi wa Goma na Bukavu katika maisha yao ya kila siku.
ili pamoja twende tufukuze uongozi mbaya.
Mkutano wa mjini Bukavu, mji wa pili kwa ukubwa kaskazini mashariki mwa Kongo, ulikuwa ni mkutano mkubwa wa pili wa M23 baada ya ule uliofanywa Goma wiki chache zilizopita. Mikutano hii ya hadhara ni mkakati wa kisiasa wa M23 wa kupata uungwaji mkono katika maeneo walioyachukua tangu kuanza kwa mapigano. Katika mkutano huo wa Bukavu, kiongozi wa kisiasa wa AFC M23 Corneille Nangaa aliwaeleza watu waliohudhuria kwa siku zote Kivu Kusini ndio kitovu cha mapinduzi na kwamba safari yao itaendelea mpaka Kinshasa. Sio Goma na Bukavu tu. Imeelezwa kuwa hivi karibuni M23 imeendelea na mikutano ya hadhara Kivu Kaskazini katika miji ya Masisi na Sake, huku ikiwahimiza watu wa maeneo hayo kuwa suala la amani na maendeleo ndiyo kipaumbele chao.
Tokea zamani revolution njo inaanzaka Sud Kivu.
Taarifa rasmi za serikali zinaonyesha watu 8500 wameuawa toka M23 kuchukua Goma na Bukavu, huku taarifa za Umoja wa Mataifa zikiwashutumu M23 kufanya mauaji ya kikatili kwa watoto. Umoja wa Mataifa pamoja na ripoti za vyombo vya habari ikiwemo BBC umeeleza kumekuwepo na ubakaji wa wanawake, huku wapiganaji wa M23 wakinyooshewa kidole. M23 pia wamekuwa wakitumia mbinu ya kuunda serikali za kiraia kwa ajili ya kusimamia masuala ya kiraia katika maeneo walioyakalia, jambo ambalo linaelezwa kuwapa faida ya kuwapa uungwaji mkono kutoka kwa wakazi wa maeneo husika. Jambo hili kwa sura nyingine linaelezwa kuwa uamuzi huu unatokana na kundi hilo kutokuwa na nguvu kazi ya kutosha kuweza kuyakalia maeneo walioyashikilia. Wachambuzi wanaeleza kuwa mkakati huo wa kisiasa wa M23 wa kutafutwa kuungwa mkono na wananchi unaweza kuwashawishi jumuiya za kimataifa kushinikiza serikali ya Kongo kukaa mezani na waasi hao, jambo ambalo linapingwa vikali na serikali ya Kinshasa. Katika kukazia msimamo huo wa kutokukaa meza moja na M23, Rais wa Kongo Felix Tshisekedi ametoa hoja sita kwa nini hataki kukaa mezani na M23. Hoja hizo ni: mosi, amesema DRC ni taifa huru. Mbili, amesema M23 haina uhalali. Tatu, amesema M23 ni magaidi waliotekeleza unyama mkubwa katika ardhi ya Kongo. Nne, amesema M23 ni gereza tu, muhusika ni Rwanda, jambo ambalo serikali ya Rwanda imekuwa ikikanusha mara zote. Tano, amesema kuwa M23 inataka wakae meza watetee maslahi ya Rwanda badala ya Kongo. Sita, M23 kama kundi la wapiganaji inabidi wajielekeze kwenye mchakato wa amani wa Nairobi. Umoja wa Mataifa kupitia tamko la chombo cha juu zaidi cha Umoja wa Mataifa, yaani Baraza la Usalama, umeitaka M23 kuvunja serikali inazoziunda na pia kuwataka Rwanda kuacha kuwafadhili M23 pamoja na kuondoa vikosi vyake. Kwa sasa upande wa serikali umeendelea kukusanya vijana kwa ajili ya kuimarisha jeshi lake. Upande wa pili nao M23 wameendelea kukusanya vijana.
Wale watu wa vijana wenye wako tayari kwenda kufanya jeshi wapite mbele hapa, alafu pamoja tuweke nguvu zetu ili